Umepoteza mchezo, ulikuwaje kwa ujumla? Tuzungumzie.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imechezwa vizuri na vijana wamecheza vizuri, na tunasikitika tumeiruzi kwa sababu mechi yote tumedominate sisi na tumefanya kosa moja tumeadhibiwa. Tunakubali matokeo, tumepambana. Tumepambana lakini matokeo ndio kama hivyo yalivyo kwamba tumelose, tunaangalia mechi inayokuja.
Coach, ni kama ndoto za ubingwa zinazidi kupotea kwa upande wako. Namna ambavyo michezo iliyobaki unaitazamaje kuelekea kufunga mzunguko kumaliza ligi?
Labda mimi nikuulize swali moja, wewe unamjua bingwa mpaka sasa hivi?
Hapana.
Na ndio maana mpaka ikiisha tunajua kabisa nani bingwa. Kwa sababu bingwa mpaka sasa hizi hajajulikana.
Gap linakuwa kubwa.
Ndio maana nimekuuliza swali mtangazaji, unamjua bingwa?
Hapana.
Ndio maana bado ligi inaisha, ikiisha ligi tutajua bingwa nani. Kwa sababu sasa hizi utakuwa unatengeneza bingwa ambaye sio bingwa. Kwa hiyo tufikie tunasema kuna mechi zinakuja, tumeruzi leo, tumefanya makosa, tumeruzi, tumekubali. Lakini swala la ubingwa nafikiri mwisho wa ligi ndio tutajua bingwa ni nani.
Unatoka umebakisha michezo mitatu miwili kuweza kumaliza mzunguko, kumaliza ligi kuu.
Miwili.
Una nini la kuambia wana Yanga?
Nafikiri timu yao tumecheza mechi, nafikiri wameona mechi ilikuwa nzuri, vijana wamejitoa, tumeruzi mechi, wasirudi nyuma. Tuendelee kuisupport timu maanake ni timu yao pia. Wa support kama wanavyosupport timu za vijana na timu kubwa, waendelee kuisupport timu yao kwa sababu ni wanaipenda timu yao, waendelee kusupport.